Solo hapa eh. Hapa sazimoya hapo utakuta vitu ya bei chini hapa, nyama ni 10,000 apata hivi. Utafika hapo utapata pantalo ya bei apata hivi ya mzuri mtoro mwana nusu. Hapa simu ya mzuri ya iPhone ngapi utakuta kwa mitoro 7 ngapi 13.
Nitakuuliza, Novembre mwezi ya pili kulipitikana nini Mutambabiniga?
Mwezi ya pili.
Novembre mwezi ya pili.
Singali nakumbuka juu nakuwa na mawazo ya mingi wapi?
Ya mingi. Kuna Novembre inakuwa ndio mwezi ya pili.
Sijue.
Haujue? Ah, Novembre kwa mwezi ya pili grangu.
Ewa, sikusoma kama najua Kiswahili.
Hakusemaga. Sasa grangu, tulisikia banatuambia ke Tambabiniga ni zone ya kwanza kumanyama.
Juu bako na friji, si hatuna friji ya kuilalisha ndani.
Hakuna friji ya kulalisha, ndio mnaipana tu vile juu visilale.
Tambabiniga tu ni maisha, tunakuiba nayo ni kazi.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra, ni mara nyingine tena The Bush a Bush kupitia City Cobra TV. Tunawasalimia kwa jina la Mungu na kwa jina la kila kitu mnapendaka wawasalimie. Na leo City Cobra TV à travers son émission De Bouche à Bouche tulisema leo tutatembelea Tambabiniga na sai tuko deja ku Tambabiniga kwa wanasave bien hapa tuko ku joint. Ukienda hivi unaenda kwa wanapokeleaka, ukishuka huku unashuka swe swe na ukirudia hivi unarudia Bukere. Na leo tulikuya Tambabiniga kujua gisu watoto ya Tambabiniga wanaishi na kujua gisu activities zinafanyikanaka hapa Tambabiniga na kujua gisi tu la vie ya ba réfugiés Mutambabiniga inakuwaka difficile ama inakuwaka bon. Alors je te demanderai na ndakuomba sana na kosenga yo ozala toujours connecté, ozala toujours branché na surtout usisahau kuambia mwenzako naye ajiconnect ku City Cobra TV na kushare na kulike na kucomment. Ni General Fox ku mic na Tony Lepo ku makamera hapa kwetu Tambabiniga kubaletea news na habari za Tambabiniga. Acha nianze deja emission yetu na baboda deja biko deja plein. Ndaanza na grand frère hapa. Jambo grand.
Okay, bien.
Kwa majina wanakuita nini grand?
Bananita Nyanzobe.
Nyanzobe. Grand Nyanzobe, naona kuwaka tu hapa Tambabiniga.
Mimi naishi tu hapa mtauni hapa.
Nilitaka kuuliza kazi, nimeshaona deja kwa boda, ndio maana tunaruka deja kwa ile.
Njoo vile.
Nilitaka kuuliza grand hapa Tambabiniga life iko aye, watu wanaishi aye, activities zinapatikana aye hapa.
Iko bia, hakuna shida.
Hakuna shida. Sasa na nyingine juu mtu apate bibi hapa Tambabiniga nafaka aye.
Kusema mpate nzele.
Nzele vrai.
Nikukuya tu na lare bichele.
Lare bichele sangapi?
Hata mitwaro 5, hata 5,000 tamuzua tu.
Sasa njoo tusikie vrai nzele hapa Tambabiniga ni nani? Vrai nzele hapa Tambabiniga ni nani?
Vile nzele atipata Mbabiniga.
Wewe wa hapa Tambabiniga.
Kama ni nani? Mbani batro.
Ni batro. Amwe wewe sasa unaonaka tu unapiga na friend deja.
Iko mesa hii haiko hapa sasa.
Haiko. Alienda wapi?
Siwe.
Mwingine ashamrekipere.
Sazi moya.
Tena moya atmosphere maana ni danger.
Danger.
Sasa grangu, tulisikia banatuambia ke Tambabiniga ni zone ya kwanza kumanyama.
Juu bako na friji, si hatuna friji ya kuilalisha ndani.
Hakuna friji ya kulalisha, ndio mnaipana tu vile juu visilale.
Tufanye kuduzi mile juu ife nini? Iishe.
Iishe mbio mbio.
Njoo ile.
Mimi banatuambia sasa ni maboro zinakuwa swate zishalala madejoro ni bongo.
Hakuna kona.
Sasa grangu wengine kesho nikuulize mbele tuachane.
Hakuna.
Mu Novembre mwezi ya pili kulikuwa kitu gani hapa Tambabiniga?
Mara bale njo sikumbuke.
Me Novembre si ni mwezi ya pili. Ndio grangu. Mimi napenda tu salimie watu walikuwa tufuata saa hii.
Bane bote na basalimia bote na ule mwiko ani picha. Naye na
Tony Le Pro uko na picha wanakusalimia ase Novembre ni mwezi ya pili na hapa Tambabiniga kupata sheri ni lare yako tu ni 50,000. Yeye tu jambo grangu. Grangu na karisma kwa nyogopesha nicheke kwa grangu. Yaani kwa majina wanakuita nani grangu?
Mie Banjo man.
Nani?
Banjo man.
Pole pole grangu. Naogopa watu. Grangu leo tulifika hapa Tambabiniga tukijua situation hapa Tambabiniga watu wanaishi aye, maendeleo iko aye na kila siku hapa watu wanafanya kama activity gani hapa Tambabiniga?
Maisha hapa iko mzuri. Tunakula nyama kwa kawaida kabisa.
Kawaida. Sasa nilisikia wanasema ke nyama za hapa zinakuwa mweshe ni juice zinawaka zishalala ma 3 jours 4 jours na zingine ni manyama. Eske ni kweli?
Na za demile ziko.
Sasa nijua nini?
Nizo zinachelewa.
Juice nachelewa. Mimi azigonjwa.
Ni za mzuri.
Azigonjwa.
Hapa hakuna meru hapa. Oh.
Sasa grand juu upate nzelo wa fresh hapa ifo fair.
Nikuvala mzuri na kapesa mfuko.
Kweli. Sasa na nzelo wa danger hapa hivi mtu anaweza mrekipere njoo ni wa wapi? Nzelo wa fresh muona safi unaweza ni branch hata mimi.
Mpaka nikumtafuta polepole.
Tafuta. Mimi hauzi jua hata mumwa wa de.
Viko akisio mazina lakini viko. Viko sana.
Kweli. Sasa leo tulikuwa napita mtere tunakutana ba master huko yuko nalia maana na mwenyewe tuliona hapa chini yuko na mtortire. Yuko na mkunguta kunguta. Sa bakasema se donc na Tambabiniga kisu nyama iko mweshe na njoo kisu zone ya wizi, ni kweli?
Hapana, kuna baizi.
Hakuna ba mwizi.
Batu njo viko.
Ba doyen, ba maître, mais hakuna wizi.
Ba kilometre viko.
Ba maître na ba kilomètre. Ni kweli.
Kabisa.
Sasa grangu, Oktoba mwezi ya tatu kulikuwa kanini hapa Tambabiniga?
Hapa. Ah. Mimi nakumbuka tu ni upokero tu kawaida na kuwaka.
Maana mwezi na Oktoba ni mwezi ya tatu, sio kulikuwa mpokero. Acha sasa niongeza na gara juu ni jeune, déjà unacheka, acha jua déjà natamuuliza jambo gra.
Jambo sana.
Hata isema leo alikatumika kwa refugee na atajua Swahili. Nyaye.
Poa.
Wewe ndio nani?
Majina naitwa Kiza Matias Fire Fire Mubembe.
Fire. Rudilia kwaya.
Majina naitwa Kiza Matias Fire Fire Mubembe.
Ndabakilia pale Fire Fire Mubembe kwetu Sud Kivu. Ni sawa lakini.
Ni sawa.
Grand hapa Tambabiniga munaishi ya Tulipata iko wanatuambia ke Tambabiniga kusiku bakiwa kidogo ni mara tano. Eske ni kweli?
Tambabiniga tu ni maisha, tunakuiba nayo ni kazi.
Kuiba nao ni kazi, sasa unaweza kuwa na boda. Maana sasa hivi kunyang'anya boda unaweza ingia mwizi.
Unaweza ingia mwizi ukisaona unatumika.
Ah, wewe njoo.
Mimi hapana.
Sasa juu ya nini nasema sina nao ni kazi.
Kwa juu wenyewe wanaibaka nao wanaonaka na ni kazi tu.
Na ushaiba maisha yako.
Hakuna wenye anakomalaka na aibe.
Uliiba nini maisha yako? Ya danger hapana nasema ule mamboga mademi ile ya danger.
Nisaenda nkaiba bunduki Kongo nkifikisha hapa.
Are you serious?
Hapana.
Ah, nilikuwa nadhani uko serious. Sasa hapa Tambabiniga maisha mnaishi ya hii, mnaishi ya hii activities zinafanyikana hii na kupitia kazi yako ya kiboda, eske ba customer biko true?
Ba customer biko ba mingi suna Tambabiniga njoko kila kitu.
Sasa tulisikia info ke Tambabiniga njoo inakuwa na nyama ya moins cher na kuna waka ba vrai nzele. Tuongelee kwa kumanyama. Eske zile nyama ni za fresh, ni za bien zigonjwa juu yetu hapa nyama inaweza kuwa 12,000, Bukere ikuwe 15,000 ama 18,000, fasi nyingine ikuwe ni ma 16,000, ni juu ya nini?
Sasa sunaona na maragi kisa komala. Ikisafika katikati ya watu, ikisa kwa ya mingi. Inakuwa tu bei rahisi tu kwa juu ni ya mingi.
Na waka ya mingi. Maana hapa ni junior meko ya mingi.
Ndio maana na bei inashuka tu.
Ndio. Maana hapo maana Tambabiniga bakulele gime.
Hapana, bakulake.
Nyama na nyama.
Nyama na nyama.
Wote bahunde.
Hapana. Hatuko baunda lakini tusaje kutana nyama ni za mingi kuzidia zoni zote.
Basi nitauliza. Fevrier mwezi wa 10 kulikuwa kanini hapa?
Mwezi wa 10.
Fevrier mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 kulikuwa tu gizi gizi sasa hiyo unapaona na njo gizi kulikuwa
Fevrier ni mwezi wa 10. Ndio. Alors nipenda usalimie watu bebika tufuata sasa kupitia City Cobra TV.
Nasalimia wa ndugu zangu, asante sana kutuona kwa Cobra TV na siku nyingine vile vile.
Yeah. Activité nasikia deja ba njoo hapa. Jambo grand. Kwa majina wanakuita nani?
Peter.
Hapa kuko nini nasikia watu yuko nalalamika lalamika.
Sasa ni mwizi.
Mwizi tena? Baba tuambia Tambabiniga baiba kesi.
Aha, sijui na sisi tunaishiwa.
Mnaishiwa. Maana leo njoo ya kwanza.
Hapana bwana, wakamata kama haiko kila siku.
Haiko kila siku. Na wewe unaweza jua kwa metre wanafaa ile maboro.
Hapana.
Abaya kuibaka hata wewe.
Hakuna.
Naona fa kazi gani hapa Tambabiniga?
Si.
Wewe hapana Unatumika ku store.
ninatumika ku store.
Store ya nini? Ya nyama, ya mbuzi, ya ng'ombe?
Ya mihindi.
Ya mihindi. Unatumika ka. Sasa ba master hapa Tambabiniga biko naiba juu ya nini?
Sijui. Kukosa kazi tu.
Kukosa kazi? Hapana. Wewe siku unatumika ku store, ile kazi itoka wapi si?
Na mimi huko mtu mwali nitiamo pesa.
Mbona kuko na bavipi kwenda mkikoa kule kwa Waganda bako nda limiana kutasema nawe iko kazi si?
Naye ni kazi lakini wale wanaogopa kulima.
Wanaogopa kulima. Wanaogopa kwenda ku store. Wanaogopa kufanya wana watu ba hivi.
Sana.
Merci. Chakwa nilete kamera yangu kwa grand maître hapa iko na chapa kazi make danger danger. Jambo grand. Chakwa nikupigie kwa chance. Stade nyo. Hii ni nyama ya getre, ya mbuzi, ya ng'ombe?
Ya ng'ombe.
Bon, kwa majina kwa wanakuita nani?
Majina Francophone.
Francophone. Uko publiphone?
Yeah.
Sawa, Francophone. Hii kazi ya nyama ulianza depuis miaka gani?
Iliacha 2017.
2017. Maana uko na masenka 6 hivi mwa hii, uko na experience.
Mwa hii kazi ni kazi yangu hii.
Unaishi hapa tu. Tambabiniga. Mbele nikuulize kwa kuhusu hii business, unaweza nipigia kwa solo ya hapa Tambabiniga kama kuna kwa hai mnaishi hai hapa, maendeleo ya hapa iko hai?
Solo ya hapa eh. Hapa sasa moja hapo utakuta vitu ya bei chini hapa, nyama ni 10,000 apata hivi. Utafika hapo utapata pantalo ya bei apata hivi ya mzuri, mtoro mwana nusu. Hapa simu ya mzuri ya iPhone ngapi utakuta kwa mitoro 7 ngapi 13.
Sa vile vyote mnavitoshaka wapi? Ma iPhone za mweshere zinatokeyaka wapi?
Zinatokaka batuletea sanzu, tunaweza kuta ngo mimi niko na kafono wangu nitie molare niko na shida. Ah, unaona kisu unamsaidia unauza au yoko natosha, mimi unauza tu.
Heureusement wewe peke uko kwa mtu wa manyama, ni explique kwa juu ya nini nyama ya Tambabiniga iko moins cher kushinda manyama zote za mzone ya Chaka.
Hiyo mweshere juu inatoka mbali. Unaweza ona anaitosha kule mbali anafika tu nayo tia hapa. Aina irangura ku bei chini juu ya transport ilitoka mbali kule.
Rangura.
Sasa kule kubaralo kule akatosha mbali.
Sasa juu ya nini sasa Bukere inakuwa bei ya Bukere haiko njo bei ya hapa? Orshi wote tuko fasi moja, tuko mu Chaka.
Inapishana nao baba boss ngizi wanarangura. Hatuwezi jua sie. Tunatia tu kazi sie tunachoma, hatuwezi jua walipita mkule.
Ya, asante. Mimi naweza penda basi usalimie watu wewe watufuata sasa hii.
Jambo Nyanzo be. Yes, Nyanzo. Yes.
Sawa. Asante, micro yangu iko nazunguruka. Na j'espère bien que mko nafuata benye activité kisiko napitikana hapa, niko mu center ya Tambabiniga avec Tony le Pro ku kamera.
Ah, Musa nikatalia yako ni nini bwana?
Tuongee. Eh? Jina lako ni nani dadangu?
Jessica.
Jessica.
Mm.
Aya, unaona ikalaka tu hapa Tambabiniga.
Mm.
Unafanya kazi gani hapa?
Mm?
Ya maisha kwa toto.
Ah, afa yako achana mtoto wangu.
Unafanya kazi gani hapa?
Situmikake.
Watumikake.
Mm.
Umeko na bwana.
Eh.
Shana unaishi haya hapa Tambabiniga.
Maisha tu maisha ya kila siku.
Maisha ya kila siku ndio ya yeye.
Ah. Make nilikwambia vyote hapana.
Na ile ni masecret.
Eh.
Sasa hapa Tambabiniga life iko aye, maisha iko aye na mna
Eh. Maisha iko bia na shida yote.
ma activités zinafanyika bien.
Ah, shida tu ni ya mwizi.
Pamoja wanafanya nini?
Na wabosi wepe kwa wanaibaka na wepe maana si kama unatumika kazi gani moyo tu basi
Sasa auje kazi natumikana niko na micro. Dadangu. Kuti. Jambo gra. Jambo gra. Pige kwa chance gra. Tuko pamoja. Ni sawa lakini gra.
Ni poa.
Kwa majina wanakuita nani gra?
Na mta Joel.
Ni Gra Joel. Naona ishi hapa tu Tambabiniga.
Ndio.
Na unafaa miaka ngapi hapa Tambabiniga?
Ya mingi sana.
Ya mingi, maana unaenda nipigia ile solo ya Tambabiniga.
Basi vya Tambabiniga hakosi nikwambie vya nyama njo.
Vya nyama tu ndio unajua. Na vingine vyote vitu vinapitikana hapa ujue.
Basi mimi sikalake sana huko.
Bon nipigia sili solo ya nyama. Haye tu jua haye tu ndio nyama za Tambabiniga ziko moins cher kushinda manyama zote za zone yote ya Chaka.
Sana sana za mingi wanazitosha kule mbali, kama wanaziletaka na zisha kufa tuyue, sie tunaonaka tu biko wanatuuzia kwa bei rahisi.
Mere mwali niambia seke banazilitaka na biko naona na banazichinja na mko naona sema.
Bongo. Wanaletaka nyama njo. Banachinjia kule wanaleta.
Banachinjaka tu kule banazileta. Me unaona zikulaka hako.
Ndio.
Me azikuweke na shida.
Hakuna.
Me shida tu ni ile bei chini. Na ndio maana na maana zingine mazone banaanza basema mubaya sio Tambabiniga onyesha manyama za kugonjwa eske ni kweli za kulala ma 4 jours.
Si hatuyue.
Sasa grand apare nyama fake ingine kazi. Apare vya manyama fake ingine kazi.
Mimi sina nyingine kazi.
Ingine maana ni nyama. Mesai sikone kunyama.
Hapa niko wapi? Si niko kwenye Si niko kunyama tu.
Ye njiko natumika. Hapana mimi na tuko pembeni. Ye njiko natumika. Haiko vile grand.
Maana kwa jona nita tuongee njoo.
Najua kulikuta kuongea. Mimi nafurahi kisi tunaongea na wewe ndugu yangu. Naweza penda basi usalimie watu walikuwa tufuata saa hii. Kama unaweza kuona bandugu biko Kongo, Bulaya, fasi yote.
Na mimi sina wavulaya.
Hauna ba Bulaya. Acha tuongee basi na ndugu yangu mwenyewe yuko na chapa kazi hapa. Yeye ni mchapa kazi. Na hii nyama hii deja nishaiona hii deja inafanana mkubwa wa meza. Haiko vile grand. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani grand?
Jina langu Brian.
Brian. Wewe jina wazungu.
Eh.
Kama na huko mzungu umelipotelea tu Tambabiniga.
Siko mzungu mimi.
Uko Bon, ni basi grand. Masiku hapa Tambabiniga ni aye.
Ah, siku Tambabiniga tu iko bien, iko bien.
Oh, iko bien.
Nyama iko, kila kitu yote iko.
Kila kitu iko. Na bwizi nayo iko.
Eh. Mbuzi nayo iko. Wewe mwenyewe ulijionea kati ya mbuzi waliokamata pale.
Ah, nilio. Maana nilikuwa tunataka fungula micro hivi bakaiba. Sasa grand, niexplique kwa life hapa Tambabiniga mnaishi aye.
Eh. Iko bien, iko bien kitu unaiona, si unaona kanyama kamzuri, pasi yote unaona, pasi yote iko bien.
Sasa nyama ya ng'ombe na ya nguruwe yote hapa wanasema iko moins cher par rapport na zone zingine.
Eh.
Ni juu ya nini?
Nijo nyama iko tu ya mingi, Tambabiniga iko ya mzuri.
Tambabiniga iko mzuri, mimi haina kura.
Eh. Haina kura.
Garango niambie kwa basi tusikie.
Eh.
Bana niambia hapa kwa vrai chéri, Mbaraga wa kwanza hapa ni nani?
Ah, siwezi jua juba sheri wako mimi siwezi jua kama Mbaraga hii.
Na vite Niko naona mimi na wao pite kwa makanaki.
Basi uko naona na wewe mwenyewe unaona wote uko naona eh. Ah ah.
Hawapitake.
Ah ah.
Ah, gra.
Mimi hapana, mimi hapana.
Una depuis miaka ngapi unafanya activité?
Eh, miaka iko mingi, mimi miaka 10 niko tumika tu.
Miaka 10.
Eh.
Maana unajua guya nyama ya mzuri na guya nyama mubaya.
Kila kitu yote.
Sasa grangu nikuulize, nitoke kwa msije kidogo. Nikuulize. Unaweza kumbuka mu Novembre mwezi wa pili kulikuwa nini?
Ah ah, siwezi kumbuka.
Na Novembre inakuwa mwezi ngani? Mwezi ya ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 7.
Mwezi ya 7. Novembre ni mwezi ya 7. Merci grangu, unaweza penda tu salimia watu walikuwa watufuata saa hii.
Kwa sawa, nasalimia tu na wewe kwanza, wewe ndio wa kwanza.
Ndio, anisalimia mie na wengine.
Na wengine wapitia yangu niko waona pale wote na wasalimia.
Ya, Greco mkazi anawasalimia nyewe wote na nakwambia Novembre ni mwezi ya 7. Eske unatika ile. Acha niongee na ndugu yangu pale niko na chapa kazi, iko na charisme na aspect na bote. Grand hapa nisalimie tu basi kisha niende. Nisalimie tu basi. Ni sawa lakini. Kwa majina wanakuita nani?
Ah, ba.
Jina tu ndugu yangu.
Kadogo International Producteur Maître Essentiel Docteur Tambabiniga.
Pardon?
International Kadogo Maître Prectoire Tambabiniga.
Le grand international Tambabiniga. Grand sa hapa Tambabiniga unafanya activité gani? Juu unaona leo kumeza lakini sikuzoe kuona hapa.
Ay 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 ay, activité yenye kunafanya ni kupima mafuta tu na
Unapima mafuta. Grand nipigie toka lisoloka hapa Tambabiniga. Juu leo ningetembelea ndio wapitia ba ndugu yetu wa Tambabiniga. Activité hapa inaendelea, businesses nyingi binaendelea hapo mnapiga malaria.
fu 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 sana eh.
Fo. Ndio maana ba master biko napika madedo ama yake danger.
Eh. Eh.
Sasa mnaweza ishi hapa bila activité mnazifanya hapa bila courant bila nini na maendeleo hapa iko.
Hapa tu ni kupima pima mafuta, kufanya kazi na basi unapata chakula na shukuru Mungu. Eh.
Sasa John na wao hawawezi faa vingine sawa wale ba master betu tuliona leo biko na torture anakula mabora ya watu.
Ah, ile mimi kazi siwezi wezi.
Woli katalaka.
Eh.
Mais hapa Tambabiniga njo situation iko hapa sana ama ni ya leo leo tu.
Hapana, ndio vile tunaishi.
Ndio tunaishi. Maana na ukizubala hapa 2 minutes unalia.
Vinaenda vyote hivi niko naona.
Ni danger. Sasa grangu nitakuuliza, Novembre mwezi ya pili kulipitikana nini Mutambabiniga?
Mwezi ya pili.
Novembre mwezi ya pili.
Eh, singali nakumbuka juu nakuwa na mawazo ya mingi wala.
Ya mingi. Kuna Novembre inakuwa ndio mwezi ya pili.
Eh. Eh, sijue.
Haujui? Ah, Novembre iko mwezi ya pili grangu.
Ewa, sikusoma kama najua tu Swahili.
Hakusomaka. Unajua tu Kiswahili. Salimia basi watu biko tufuata mu Kiswahili basi.
Jambo makubwa.
Na basi.
Eh.
Sawa basi, ni activités ziko nafanyika hapa Tambabiniga, la vie continue na watu biko naishi normal Mtambabiniga, sauf que activité ya kwanza Mtambabiniga ni bwizi na shinda commerce yote biko nafanya, watu biko nauzisha, mnakwambia ke surprise iko Mtambabiniga, ba boss ndio biko naiba. Eske ni kweli? Wewe mko unanifuata kupitia City Cobra TV. Kama na ulishaka ishi hapa Tambabiniga, tia tu ka like hata kama ni kwenu na tutaishi tu normal. Acha nitembeze nibaoneshe réalité ya hapa Tambabiniga. Niko toujours Mtambabiniga, batoto ya mama batazamaji ya City Cobra TV dans le même rubrique ya bouche à bouche, na acha nitupokee ndugu yangu hapa parce que na hiyo ndio ataweza kuwa na réponse exact ku question yangu. Jambo kaka.
Jambo, mi banaita Claude Buchaman wala Boda Boda Information Tambabiniga.
Kwa majina wanakuita nani? Ya Grand Boda Boda Butcherman Claude. Heureusement mimi nakuona mu activité ya nyama na ndio kitu kinileta vraiment hapa Tambabiniga. Il se dit que hapa Tambabiniga kuna waka manyama za moins cher, mais na batu bajue provenance yayo. Unaweza niambia pourquoi nyama za Tambabiniga zinakuwa moins cher na zinatokea wapi ama ni juu ya nini hayo tu ndio zone manyama ziko moins cher?
Nyama ya Tambabiniga sio mweshere. Watu wanasema ni mweshere, lakini ile mweshere ilikuwa ma 2023, 2023, lakini mwa wakati siku walitia lockdown ya nyama, vitu vilibadilika sana.
Ndio.
Na ile kubadilika vilikuwa vitu saa hii tuko na chinja. Wanaleta ng'ombe Muislamu wanamcha bukere, wanakia chinja. So Vitu ya kusema se tena bei chini hakuna. Tushakuwa sawa sawa na Bukere, kilo ni ile ile bei, mtwaro mwana 3000, mtwaro mwana 2000. Unapata.
Sasa acha nirudie basi nyuma. Kwa ile wakati za nyuma, sijui ulikuwa ungaliki na ulikuwa unauzisha nyama. Sasa juu ya nini mwele wakati nyama zilikuwa moins cher?
Mwale wakati tukapata ya bei chini, tunapata ya mzima, maana unajua vitu ya business unatembea fasi fulani unapata kidogo huku huku wanakupatia bei kali, kwa nini unauza ndio kisha unaujisha.
Alors, zile nyama zilikuwa hazina magonjwa ama zilikuwa ni za kulala mara si masiku mangapi ngapi hivi?
Zilikuwa zina magonjwa. Kilikuwa kiko. Sangisi huko natumika unasema hivi niko na kaboro ka debale. Kisha wewe unaenda usha ngapi 5 bale. Mimi niuza mu debale. Mu 2000. Kisha yote make sangisi huko nausha vyako unasema hivi nitumikie hapa. Kisha mimi nakupatia yote kwa 5000 wala mtwaro. Bosi hatajua. Kisha wewe unaenda uzisha nini? Elfu ngapi? Make bei yako ndio ilikuwa mwele wakati ya zamani 2023, lakini saa hii haviko tena. Tambabiniga wasiharibishie jina ya nyama.
Yeah. Basi haribishie jina.
Tuko mzuri maana sawa sawa na Bukere kwa sababu
Ndio.
Na Bukere
Muislamu wote wa Bukere kwa kuya chinja hapa ng'ombe tunatumika mzuri.
Sasa acha nikuulize tena basi ndugu yangu. Gisu nyama ishakuwa même niveau na Bukere na zingine zone. Eske muko tu nauzisha gisu mlikuwa nauzisha mbele zile za moins cher?
Hapana, hatuishi tena mwele wakati.
Maana bakilia banapunguka.
Bana abapunguke. So Tambabiniga inajulikana kunyama. Tambabiniga inajulikana kuisha nyama ni ya kwanza. Mukapasite ba customer kwa ngisi tulikuwa tunaujisha na kwa ngisi ba boss walikuwa wanatumika saa hii. Effectivement ba mingi walishuka. Juu ya nini? Ba mingi walikuwa wanauza za ile ma example ulisema za kukufa, za nini. Sasa wale walikuwa wanauza vitu ya halali eh? Unauza ng'ombe halali wanaichinja, njo bakingaiki wanabakia bakina wa Matayo pale, ba Innocent, njo wanatumika juu wanaheshimia droiture ya kazi. Na kufuatilia nyama kusema se ile wakati ndio bei tukingaliki nayo wala ma kupana pale ile nyama ya 2000, 3000, ile mamifungo na kutana. Maana sasa tunaanzia hafu iko 6000 kilo, mtoro mwana 2000, kawaida mzuri sana.
Yeah. Ndio mimi nasikia ndugu yangu wenyewe wanatupatia mwangaza ya bien. Mbele tuachane na wewe, nitaka nikuulize tu question moja. Mars mwezi ya 10 hapa Tambabiniga kulikuwa ka activité gani?
Mumarse.
Mars mwezi wa 10 kulikuwa ka activité gani hapa?
Activité ilikuwa max ilikuwa ya lockdown ya nyama.
Ah, lockdown ya nyama. Sasa mais mars ni mwezi wa 10.
Ya hii mwaka inaisha?
Mars si ni mwezi wa 10. Ndio. Lakini mimi naweza penda usalimie watu walikuwa tufuata saa hii.
Bena salimia nasemia ndugu yangu wajua pale. Mkata mwenzangu Buchaman njoo tuko atumika pale. Na mkubwa wangu hapa Gift hapa, yeye njoo mkubwa anasimamia watu ya mchomo pale.
Ndio.
Maana ukitafuta mfanyakazi wa hapa Tambabiniga kutafuta mchomo hata Bukere, huyo anapata kuonesha watoto ndawa wote hapa wako hapa. So nasalimia na wabosi, bosi yangu Inosa kwa kazi, nashukuru Mungu na niko atumika wanikulisha familia yangu tu.
Ndio. Merci, mnajisikilia nyie peke nyama Tambabiniga iko moins cher parce que Tambabiniga ni zone ya nyama, haiko sasa vile nyama ziko moins cher juu ni manyama za kukufa ama ni za kuoga. Ilikuwa ni maonzi, ilikuwa ni masemi me, lakini nyama za Tambabiniga na sasa basha kwa mu même niveau na Bukere, lakini mnakwambia banazipanaka vile mu moins cher juu mnakutana hapa Tambabiniga hakuna courant juu waweke manyama mu mafriji mabichi na bichi na bichi wala beba tu wa 2000 beba na wabure beba.
City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.